Habari ya wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa Azam Media Channel, nahitaji tufanye uchambuzi ya kinifu kuhusiana na hili ambalo Godbless Lema ameweza kulizungumza kuhusiana na vijana wa boda boda na kuona kwamba wanaonewa kwa namna moja au nyingine. Sasa ni kwamba Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa Twitter ametuma na kuandika kwamba mmefanywa maskini sana kwa sera mbovu za CCM. Mnadanganywa leo mkiwa na nguvu, kesho yenu ni ngumu, mtaumwa vifua, macho, viuno, migongo. Mahospitalini wamejaa marafiki zenu wakiwa na majeraha makali. Kila siku mnakufa kwa ajali. Aliyewalipa hili bango mwambie mtoto wake aungane nanyi. Akatuma picha hii ambalo bango hili lilikuwa linasomeka kwamba shirikisho la bodaboda na bajaji Dar es Salaam. Hongera sana mama, bodaboda sio laana, tunachangia pato la taifa, tupo pamoja na wewe hadi 2025. Sasa katika komenti za kile ambacho ameweza kukiandika huyu Godbless Lema, watu kadha wa kadha wamefunguka na kuongea mengi mazito. Sasa ni kwamba nikianza na huyu ambaye ametuma anakuambia kwamba kwa nini siku hizi wapinzani wa Chadema sio CCM tena ni bodaboda? Au kwa sababu mmeshalamba asali mnashindwa kuikosoa CCM, mmeamua mlale mbele au na bodaboda? Hii sio sawa. Anyway, mama alishawachana live kwamba hamna mpango wa kushika dola, kuwatukana wapiga kura ni laana kwa Chadema. Lakini huyu anaandika kwamba anasema kubali umewakosea, kubali umewakosea, licha kutumiwa kisiasa, lakini wengi wao wanajituma, wanapata kipato halali, hawaibi, hawawezi kuwa wanafanya kazi ya laana hiyo. Malaya anafanya kazi gani? Maandiko yanasema laana ni haramu aliyokataa Mungu. Je, bodaboda wametajwa kama ni laana? Lakini huyu anakwambia Tanzania ukiwa unatumia akili sana zaidi ya wengine, wewe ndiye unaonekana ni mjinga au ni adui wa maendeleo ya taifa. That is, bado tuna safari ndefu mpaka kuja kubadilika. Lakini huyu hapa anaandika kwamba kwa hiyo nataka kutuambia moja, TB inasababishwa na kuendesha bodaboda. Namba mbili, vifo vyote husababishwa na ajali za bodaboda. Boga sana we jamaa. Huyu jamaa anaandika hivyo. Lakini huyu hapa ameandika anasema hivi kweli Godbless Lema umekuwa na kejeli dharau kubwa kiasi hiki kisa umekuwa mkimbizi Canada? Kati yako wewe na viongozi wenzako ambao wamekuwa mnaitisha maandamano, ni mtoto wa nani kati yenu aliwahi kushiriki maandamano hayo? Kwa hiyo siasa nayo pia kazi ya laana. Lakini huyu anasema kwamba hayo ni mazuzu, yamepewa shilingi 5,000 kuja kutuonyesha ujinga wao na kufikiri huko mabarabarani ndio chawa ambao hata kujitambua hawajitambui. Wenzetu barabarani kulalamika hali bei ya vyakula kupanda, nyie mabango kishenzi. Anasema kwa nini usishauri serikali kuandaa mazingira rafiki na usalama wa bodaboda ili kupunguza ajali kuliko kusema sio kazi, wakati vijana wengi ambao ni